Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja na maneno manne yanayopatikana katika Suratul Baqara. Maneno manne yanayopatikana katika Suratul Baqara ambayo haya yanamkinga mwanadamu na maradhi, yanamkinga mwanadamu na saratani, yanamkinga mwanadamu na hasidi, yanamkinga mwanadamu na kijicho, yanamkinga mwanadamu na uchawi, yanamkinga mwanadamu na mashaitani, yanamkinga mwanadamu na kila kile ambacho chenye kudhuru. Maneno haya manne, bimaana ndio maana nikasema katika kichwa cha habari hapo, ndio maana nikasema maneno haya manne yanayopatikana katika Suratul Baqara yanamkinga mwanadamu na mambo saba. Maneno haya manne yanayopatikana katika Suratul Baqara yanamkinga mwanadamu na mambo saba. Mambo saba yenyewe nimeyataja hapo inshallah. Sasa maneno gani hayo manne? Na wallahi lazim nikuombe mtazamaji wangu, msikilizaji wangu mpenzi kabisa, na kuomba leo jifuatilie hili darasa kwa sababu nitayaandika maneno hayo hapo chini. Nitayaandika maneno hayo hapo chini. Kisha baada ya kuyaandika wewe yachukue, nenda kayafanyie kazi. Kama nitakuwa nimesahau, basi inshallah utanitumia message, nitakupatia maneno hayo. Ni muhimu sana kuyahifadhi na kuyajua. Ni muhimu sana kuyahifadhi na kuyajua maneno hayo manne ambayo wewe utayasema. Twende sasa Muislamu, nikakutajia maneno hayo manne ni maneno gani. Lakini kabla sijawatajia maneno hayo manne, niwatangazie tena. Ndugu zangu, kitabu chetu kile cha dua kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Kitabu hiki tumekizindua tarehe 1 na tulikitoa kwa pesa shilingi 10,000. Kila anayekitaka alitumiwa kwa pesa hiyo. Nafikiri nyote ni mashahidi kwamba tulikitoa kwa shilingi 10,000. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanaleta maombi kwamba shekhe bana, wengine uwezo wetu mdogo, tunakihitaji na nini. Kwa hiyo maombi yalikuwa mengi sana. Tukakubali maombi yenu, tukatoa ofa siku tatu. Ofa siku ngapi? Siku tatu. Ina maana kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 5 2025. Kwamba kitabu hiki sasa tutakitoa kwa shilingi 5,000, lakini ofa hii ni ya siku tatu shekhe. Na siku tatu yenyewe basi inaisha leo. Kwa maana hiyo ukiwa na shilingi 5,000 utatuma katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Ukituma inshallah basi utatumiwa kitabu chako hapo hapo. Yaani ukishatuma muamala wako unatuma message, unatumiwa na kitabu chako hapo hapo. Kitabu hiki kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Ina maana tumechukua adhkari mbalimbali na dua mbalimbali nyingi tumezikusanya humo, pamoja na mambo mengi sana tumeweka katika kitabu hicho, mpaka zile herufi la abjadia zile ambazo kuna baadhi ya watu akiambiwa bwana, hii inabidi usome kwa idadi ya namba ya jina lako, mwingine anakuwa hajui namba yangu naipataje. Basi tumeelekeza humo hata jinsi ya kuipata namba yako kwa zile herufi za alifu, b, j, namba ngapi, namba ngapi. Tumeziweka mpaka namba zote, kila kitu kina namba yake. Kwa hiyo tumeziweka zile namba mtu ili awe rahisi kuzipata zile namba katika mazingira ambayo tumeeleza hayo. Kwa hiyo ni rahisi kuipata katika njia kama hiyo. Sasa twende katika somo la leo. Tumesema leo tunakwenda kutaja maneno manne ambayo haya manne sasa yanamkinga mwanadamu na mambo takriban mangapi? 7. Kwa maneno haya manne. Maneno ambayo yana maajabu makubwa, yana muujiza mkubwa. Ngoja nikupe haya maneno manne, alafu nikupe utaratibu wa kufanya maneno haya manne, unayafanyaje na unasomaje, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari za maradhi, akukinge na shari za saratani, akukinge na hasidi, akukinge na kijicho, akukinge na uchawi, akukinge na mashaitani, akukinge na kila kile ambacho chenye kudhuru. Na kwa taarifa yako Muislamu, aya hii au maneno haya manne, hata ukimsomea mgonjwa yule ambaye ana maradhi, anaumwa, ana shida, matatizo ya maradhi ambayo yametibika muda mrefu, imekuwa mtihani, ukimfanyia maneno haya, Wallahi, na kwa utaratibu huu naikupa hapa, mgonjwa huyo anakwenda kupona biidhnillahi taala. Twende sasa tukaeleze maneno haya manne ni maneno gani? Maneno haya manne ni haya hapa kama ifuatavyo, na hii ni aya inapatikana katika Suratul Baqara. Inasema fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'u al-alim. Narudia mara tatu. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'u al-alim. Fasayakfikahum, fasayakfikahum. Hapa ukihesabu pekee pana maneno mangapi? Pana herufi 9. Allahu wa huwa as-sami'u al-alim. Hii aya ipo ndani ya Suratul Baqara. Utakapoanza kuisoma hii aya, hebu anza na sura ambayo nayo ina aya 7, ambayo ni Suratul Fatiha. Hii utakuwa unaisoma mara saba, mara saba kila siku, kila siku mara saba. Unaweza kusoma asubuhi mara saba na jioni mara saba. Lakini utakapoanza kuisoma aya hii, basi anza na Suratu Al-Fatiha yenye aya 7. Ni kinga nzuri sana kwako wewe. Lakini sasa pengine kuna mtu ana maradhi, pengine kuna mtu ana matatizo, anasumbuka muda mrefu, anajitibia lakini matibabu yamekuwa mtihani. Basi unaweza ukawa unamsomea aya hii kila siku mara saba, kila siku mara saba. Unaweza ukamshika kichwa ukawa unamsomea hii aya mara ngapi? Mara saba. Lakini kwanza utaanza na Suratu Al-Fatiha. Au la, basi unaweza ukachukua maji, yale maji ukasomea Suratul Fatiha mara saba na ukasomea hii aya mara saba, alafu yale maji ukampa yule mgonjwa akawa anakunywa. Na ukiyapata maji ya Zamzam inakuwa ni bora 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 sana. Kikosa hayo, basi angalau ukipata maji ya mvua yanakuwa ni bora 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 sana kutumia katika aya hizo, na ukasoma hiyo mara ngapi? Mara saba. Kwa hiyo utaanza na Suratul Fatiha mara saba, bimaana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka wala dhalin mara saba, alafu ukasoma aya hii hapa fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim mara saba. Wallahi ni tiba moja mujarabu sana. Hii aya haijawahi kumwacha mtu salama. Hawezi mtu kuwa na maradhi alafu akaamua asome aya hii maradhi hayo yasiondoke. Wallahi ladhim, mimi ni washauri, kama una mgonjwa wako nyumbani anateseka muda mrefu, una mtu wako si amestroke, si maradhi gani, jipinde zisome hizi aya kila siku kila siku. Na kama maradhi yake ni mazito, mfano maradhi ya stroke ya muda mrefu, mtu anaugua muda mrefu, ifanye aya hii au isome dua hii kwa muda wa siku 40, kwa muda wa siku 40. Na hiyo Suratul Fatiha utaisoma nayo kwa muda wa siku 40. Kwa maana kila siku utasoma Suratul Fatiha 7 na hii aya mara 7, Suratul Fatiha 7 na hii aya mara 7. Ukimsomea kwa siku 40, mgonjwa huyo lazima kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapona maradhi yake hayo. Inshallah, ichukue, nenda kaifanye kazi na wala usidharau. Kwa bahati mbaya sisi wanadamu asilimia kubwa tumekuwa ni watu wa dharau. Usidharau hii, ichukue, nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya aya hii ambayo kwamba leo tumeieleza hapa. Baada ya kusema hayo, inshallah hii ni zawadi, ichukue, nenda kaifanye kazi. Kama kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukatuma message yako WhatsApp tukakufahamisha katika zile sehemu ambazo kwamba wewe bado haujaelewa. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe ili waweze kuzipata mada zetu kwa wakati pindi ambapo tutakuwa tunazileta. Ama wale ambao wanaangalia video zetu lakini bado hawalike, basi like video zetu inshallah, tuone wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.